Bomwari, Mugirango Kusini wanaokabiliwa na funza wamepata afueni baada ya ujumbe wa Simba Arati na wahudumu wa afya wa kujitolea kufika kijijini mwao, huku washikadau wakikana kwamba funza huletwa na umaskini, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Ian Keitani.
Maafisa kutoka idara ya afya na wahudumu wa afya wa kujitolea waliashiria kwamba familia hizo zinazoishi kwa uchochole zinahitaji usaidizi zaidi, wakiwasihi wakazi katika maeneo hayo kuzingatia usafi ili kupigana na kero hilo la funza.
Ujumbe kwa wakazi wa Kisii ni kuhakikisha ya kwamba zile nyumba ambazo wanaishi, japo kuna umaskini, tuweze kuzingatia usafi, kwa sababu funza pia hutokana na uchafu ambao vile vile unaletwa na umaskini wa kukosa kununua sabuni. Kwa hivyo lazima tuhakikishe ya kwamba tumezingatia usafi na pia tunashirikiana na wale wafanyakazi wa mtaani ambao kwa lugha ile ya ung'eng'e tunawaita community health workers, ambao ikiwa kuna hata watoto ambao wanafunza, hauendi na shindano siku hizi kutoa, hapana. Ile funza unaita yule community health worker, wana madawa ambayo wakikusafisha nayo zile funza zinakufa pale pale.
Baadhi ya waathiriwa hao walielezea matatizo wanayoyapitia na wameiomba serikali kuhakikisha kwamba wanapata msaada, huku wakiwashukuru maafisa hao wa afya na wakfu wa Simba Arati kwa kujitolea kuwasaidia.
Hii vitu imenisumbua sana, karibu miezi 2 imenisumbua, hata kazi sifanyi, hata kukula hakuna kitu ya kukula.
Hii mitutu imetuanza, imetukula miaka 4. Sasa tumeteseka nayo, kijana wetu analia, ameteseka, anaumwa na mikono, imemkula mpaka mikono. Sasa tunateseka, tuko na sita. Sasa tunaomba mmetusaidia, sasa hiyo sisi mitutu imeisha.
Wahisani hao vilevile wameiomba serikali na wahisani zaidi kujitokeza na kusaidia familia hizo zinazokabiliana na funza katika vijiji mbalimbali, kwani wengi wao hawana uwezo wa kujimudu kimaisha.
Ni jukumu la jamii, ni jukumu la serikali yetu kuu, ni jukumu la serikali ya kaunti kwa jumla, hata tuseme mashirika ambayo si ya serikali kuweza kujitokeza kuja kutusaidia kuhakikisha kwamba tumemaliza tatizo la funza katika Kisii County.
Ian Keitani, LookUp TV.